Mara nyingine tena, mtazamaji wa Active Mama YouTube channel, karibu kwenye Active Mama YouTube channel. Active Mama YouTube channel ni channel inayoelezea kuhusu malezi, makuzi ya watoto na wajawazito kwa ujumla, yaani mambo yote yanayohusu motherhood, fatherhood na parenting in general. Kwa hivyo first time ni mara yako ya kwanza unaangalia hii channel, naomba usubscribe hapo chini, kuna neno imeandikwa subscribe ili uweze kupata makala mbalimbali, yani utakuwa unapata notification mbalimbali pindi nitakapokuwa na upload video mpya. Sasa leo nataka tuangalie jinsi ya yani sleeping position kwa mama mjamzito, yani ni upande upi sahihi kulala kwa mama mjamzito. Sasa mama mjamzito mara unapofika wiki ya 16 unatakiwa uache kulala kwa chali, uache kulala kwa tumbo, ujitahidi kulala kwa ubavu. Yaani wazungu wanaita SOS, sleeping on your side. Kwa hiyo mama mjamzito baada ya wiki ya 16 unatakiwa usilalie tumbo wala usilalie mgongo. Kuna baadhi ya watu wamezoea sana kulalia mgongo, mwingine alikuwa amezoea sana kulalia tumbo ya, lakini inapofika wiki ya 16 unapokuwa unalalia mgongo unaweza kusababisha kupata matatizo mbalimbali. Mfano, tatizo la kwanza, unapokuwa unalalia ubongo unaweza ukapata shida ya kupumua, unaweza kuwa unapata kiungulia sababu unakuwa una disturb digestive system yako. Pia kingine kusababisha maumivu ya mgongo. Unakuta mama mjamzito mwingine anakuambia tu, "Active mama, mimi na shida sana ya mgongo." Unauza unalalaje? Anakuambia nalalia sana mgongo. No, mara unapofika wiki ya 16. Kwa hiyo unaweza kuanza kujizoeza kutolalia mgongo kuanzia hata umepata ujauzito, lakini kama ulikuwa umezoea kulala kwa mgongo, unapopata ujauzito jitahidi mara baada ya wiki 16 usilale tena. Kwa nini? Kwa mgongo. Sasa kwa nini usilale kwa mgongo na ulale kwa ubavu? Mara nyingi wataalamu wa mambo ya watoto na afya wanashauri mama mjamzito mara baada ya wiki 16 uanze kulala kwa ubavu. Ubavu ambao ni mzuri zaidi ni wa kushoto, lakini sababu hauwezi ukalala kushoto muda wote, kwa hiyo utakuwa una change. Sababu unalalia kulia, unalalia kushoto. Kuna baadhi ya wajawazito wengine huwa yeye amezoea kulalia mara nyingi ubavu wa kulia, kwa hiyo inakuwa sio mbaya, na hivyo tumelalia nini ubavu. Kwa hiyo unaweza kulalia upande huu, ukichoka unabadilisha upande huu. Kwa sasa, kwa nini usilalie mgongo? Mama mjamzito, yaani madhara ya mama kulala kwa mgongo anapokuwa mjamzito mara baada ya wiki 16. Mama unapolala kwa mgongo, yani ile uterus tunasema mfuko wa uzazi, unakuwa unakandamiza ule mshipa mkuu wa damu unaosafisha damu kwenda kutoka kwenye mwili wako, na pia unapeleka damu kunasaidia mzunguko wa damu kufika kwenye placenta na kwa mtoto na kumfikia mtoto. Kwa hiyo unapokuwa unalala kwa chali, maana yake yule mfuko wako wa uzazi unakandamiza ule mshipa wa damu ambao kazi yake kubwa ni kusafirisha blood na chakula kwenda kwa nini? Kwa mtoto. Kwa hiyo sasa unapokuwa unalala kwa mgongo unazuia ile usafirishaji wa chakula na hewa kufika nini kwa mtoto. Sasa unapokuwa unazuia sana kulala, maana yake utakuwa unafanya ile process ya kusafirisha chakula na hewa kwenda kwa mtoto inakuwa inefficient, yani inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo mtoto anapokuwa hapati chakula vizuri inasababisha asikue vizuri, na mtoto anapokosa hewa anapokuwa tumboni unaweza kusababisha baadhi ya watoto wakafia tumboni na mtoto kupata complication nyingi nyingine zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unapokuwa unalala chali unazuia ile usafirishaji wa chakula na oksijeni kwenda kwa mtoto kirahisi. Pia unapokuwa unalala chali unasababisha shida unaweza kusababisha shida ya maumivu ya mgongo, unaweza kusababisha shida ya kupumua, unaweza kusababisha kiungulia, sababu unakuwa unazuia digestion system yako kufanyika nini? Kufanyika vizuri. Kwa hiyo mama mjamzito mara baada ya wiki 16 jitahidi sana usilale chali. Kuna wengine anza ukalala ukajikuta umelala nini kwa chali. Kwa hiyo isikuumize. Kuna mwingine anakuambia kila nikilala najishtuka nimekuta nimelala kwenye chali. No. Ukishtuka kwenye umelala kwenye chali, inuka, lala tena nini, lala tena ubavu. Sasa na kuwaza kwamba wewe itakuwaje? No, sababu wengine wanakuwa wamezoea sana kulala kwa staili hiyo. Kwa hiyo ya topic yangu ya leo imekuwa ni fupi sana kuhusiana na hilo somo mjamzito leo upande upi, upande upi. Nimeamua kuelezea sababu watu wengi walikuwa wananiuliza sana hilo swali. Ni swali ambalo wajawazito wengi sana wanaliuliza mara kwa mara. Asante sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na marafiki hapo ili tuweze kujifunza kwa pamoja.